Lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu. Maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa. Basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu, mkaanguka na kuacha uthibitifu wenu. Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Kwa maana utukufu una yeye sasa na hata milele. Ningemwomba Pastor Kihoko na kuona kwa karibu hapa, kama unaweza kuja nikafanya ombi kwa niaba yetu, kuweka wakfu mikononi mwa Bwana kwa hawa waliojitoa kubatizwa mikononi mwa Bwana. Tutangojea sherehe yenu, lakini mbingu ndio inangojea sherehe yenu zaidi kuliko hata sisi. Lakini wakumbuke wale pia ambao nafahamu wako kwenye mkutano huu, siwafahamu kwa majina, nawafahamu kwa uzoefu, ambao bado mtapata ugumu wa kukata shauri ya kwamba Bwana usiku awawezeshe, awape nguvu na awape ushindi, si kwa nguvu zenu wenyewe, lakini kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Tuombe.
Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sauti yako jioni ya leo tumesikia kwa ufasaha kabisa, na ndio sababu katika gumzo ulilofanya pamoja nasi jioni ya leo tumeelewa ya kwamba hukumu ni dhahiri na lazima ulimwengu huu upate kuhukumiwa, na kupona kwetu ni kwamba tumemkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Amen.
Na kila mmoja wetu anapofanya maamuzi ya kuchagua kama Mwokozi wake, hukumu sio tishio tena. Habari njema zimehubiriwa katika viwanja hivi. Ujio wako u karibu. Wakati hukumu ya upelelezi inapoendelea, tukisubiri tangazo la maamuzi, wapendwa wamesimama mbele na kusema ya kwamba wanachagua kwa upande wako. Kwa ujasiri wamesimama mbele upande wangu wa kulia.
Ombi hili ni ombi la kuomba Mola wetu uweze kuwapokea wana hawa ambao wametaka kufanyika kuwa wana wako, waandikwe katika kitabu cha uzima, na iwezekane ya kwamba unapokuja mara ya pili waweze kuwa warithi pamoja nasi wa ufalme huo. Na kwa sababu wewe ndiye uliyewaita Bwana, tunaomba mara tena wapokee na uwapatie deposit ya Roho Mtakatifu, ili wanapoanza safari jioni ya leo wapate kuanza safari nawe, safari ambayo hatima yake ni kukulaki unapokuja mawinguni.
Mm. Mm. Amen.
Tunafurahi kwa ajili ya wapendwa hawa. Ninafikiri iko namna gani mbinguni kama mtu mmoja anapokubali kuna furaha. Je, na wapendwa ambao wako pale mbele ni furaha iliyoje?
Mm.
Sisi wenyewe tunafurahi ya kwamba wamejitokeza, na mbinguni ni vipi? Tunajua kuna furaha. Naomba waweze kuona furaha iliyoko mbinguni kwa ajili ya maamuzi waliofanya siku ya leo. Hawakusita, wamesema tunasimama na Yesu wetu, maana tumemwamini, tumemsikia sauti yake.
Mm.
Lakini kati yetu hapa kuna wengine ambao bado wako katika bonde la kukata kauli, bado wanafanya maamuzi katika mawazo yao, wanajiuliza nitokee ama nisitokee.
Mm.
Wanasema nitokee kesho ama mtondogoo. Mola wetu tunawakabidhi mikononi mwako, maana ni nyakati za kufanya maamuzi. Kuwa kwetu katika viwanja hivi sio bahati, ulikuwa ni mpango wako. Tulikotembea kutoka mbali kuja katika viwanja hivi ni sauti yako iliyotubidiisha kuja katika viwanja hivi, na kwa kusudi hilo una kusudi pamoja na maisha ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye anawayawaya katika mawazo yake, katika sauti yako ya utulivu, Mola wetu, mpe ujasiri wa kusema na mimi pia ninajitoa kwa ajili ya ubatizo.
Amen.
Kama kuna shughuli ambayo ni ya maana katika maisha ya walimwengu wote, katika ulimwengu huu, ni shughuli ya wokovu wetu sote, na hautaki hata mtu mmoja apotee.
Mm.
Ninaomba ya kwamba Bwana, endelea kuzungumza pamoja na wana wako kwa sauti ya upole, waelewe hili na wasimame imara kusema na sisi tunajitoa kwa ajili ya ubatizo.
Mm.
Usiku wa leo sumbua nyoyo zetu tunapoenda kulala.
Mm.
Asubuhi tusumbue, tualike tena hapa na tubidishe kufika, na wakati mwito utakapoitwa tupe ujasiri wa kutoka na kuja.
Amen.
Lakini niombe hivi, Mola wetu, kuna wengine watakuwa na uoga wa kujitokeza nasi mbele ya watu hapa. Waruhusu waje waone wachungaji kwa faragha huku, wawaambie na sisi tumefanya maamuzi hayo, na hilo likubalike ya kwamba ni njia yao ya kusema ya kwamba tunajitoa kwako Yesu Kristo.
Mm. Amina.
Tunafumbukana kwenda manyumbani mwetu, twaomba utupeleke salama, utupe utulivu wa usiku, na tunapokutana katika viwanja hivi tena siku ya kesho tuweze kukutana na Mungu wetu, na kila mmoja wetu aliyeamini zamani na anaamini sasa aendelee kufanya mahusiano yake na wewe yawe thabiti, na iwezekane unapokuja mara ya pili, halaiki hii yote ambayo katika viwanja hivi ikulaki unapokuja mawinguni.
Mm. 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 Mm.
Ninaamini utafanya na utajibu maombi haya, kwani tumeomba kwa unyenyekevu na kwa imani kupitia kwa Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu.
Amen.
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 Wapendwa, nawasihi tuketi tufunge kwa utaratibu. Kwaya ya starehe nafikiri itafika hapa.